Yes, bana mtazamaji, tunakukaribisha katika mahojiano maalum na Waukae pasi milioni pasi mengi mengi. Jumapili nyingine tena hii tunakutana. Mambo vipi?
Ebana, fresh fire moto.
Ngapi leo?
Kwanza wale wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kama unavyoona ndugu yako nimetaradadi, nimetulia pasi na shaka na yote. Kwangu leo mimi ni miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili moja, na leo ni Dominika ya 16 mwaka C wa kanisa. Kama kawaida yangu kuhudhuria ibada, nimehudhuria ibada katika miaka 13 na mwezi mmoja na Jumapili moja. Tarehe 20 leo imetaradadi. Leo tulianza mwanzo 18 moja mpaka 10, alafu tukaja tukapiga, walikuwa Wakolosai wale. Tulipiga Wakolosai ilikuwa 10, ilikuwa 1 24, 1 24 mpaka 28, alafu tukaja tukapiga Sterling mwenyewe alikuwa Luka ilikuwa 10 38 mpaka 42. Yani ukarimu ilikuwa kama mwanzo ilikuwa Nabii Ibrahim alivyo wakarimu wageni wale wakaja kumwambia tukija tena Sara atapata mtoto. Yani ukarimu ndo mada yenyewe, yani ukarimu unalipa. Ule ukarimu unalipa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa na afya njema tele, nipo mzee wa mipasi mingi mingi, mipasi milioni, mzee wa ukae.
Tujaonana siku nyingi pasi milioni.
Baada ya kumaliza tu ligi, na unajua ukishamaliza ligi pamoja katika baadhi ya mashabiki ambao walipata bahati ya kuzunguka kwa gharama zetu wenyewe karibu yani mechi zote za Simba Sports zote zote, mikoa yote nimetembea na wenzangu, hatukufika yani tulozunguka kote kote hatufiki hata 20 na kitu.
Kwa tunaungana sana.
Yani unajua hapa mwishoni naye rafiki yangu Pacha Kisugu naye alichemka hapa mwishoni, Manyara nini akuhudhuria, lakini sisi mzee mia ubaya ubwela kama kawaida, nilihudhuria vizuri nikiwa na mwanangu Lete Mzungu wa ukae Mzalamu mwana wa Bahano, wote tumehudhuria. Yani nimehudhuria mechi zote pasi na kukosa hata mechi zote. Kama unavyoniona ndugu yako nipo nikiwa na afya njema tele, nipo mnyama mnyama kwelikweli kakaangu mzee wa ubaya ubwela.
Bwana, mimi nimekutafuta kwanza tuzungumze kuhusiana na Simba yenu. Msimu ndo huu wa usajili na nafahamu kwamba ili mwanzo wa msimu ama msimu ujao unoge lazima usajili ufanyike wa maana kweli kweli. Jambo la kushtua ni kama ile nyumba ambayo mlitangaza kwamba mnaijenga msimu uliopita ni kama TANROADS wamekuja na spray wamesema bomoa hapa.
Wana Simba ni watu wa football. Kwanza nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba wote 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 wote, Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati, Europe, kote Asia yote ile, Chechnam, Govinda, Russia, wote wana Simba Sports, Georgia, Atlanta Georgia, Gusto Kabaraka, ukija sijui hapa Germany, Kennedy Baba Paloko na wengine wote wote wote, Said Hussein, yani wana Simba duniani kote. Nawashukuru kwa mahaba ya timu yetu na dua zetu na sala zetu. Tulikubaliana tunajenga timu, hilo tulilielewa wana Simba. Fadlu David, Guardiola Mwembamba na technical bench kwa jumla. Tumeona mwendelezo wao kwa sababu Guardiola Mwembamba, Fadlu David wakati anakuja timu alikuta, akumsajili hata mchezaji huyu, timu alikuta. Wana Simba sisi ni watu wa football. Mwalimu tumemuona, hakuna mtu mwenye mashaka na mwalimu. Kwanza sisi wenyewe mashabiki wa Simba tunajipakulia manyama. Unajua mashabiki wa Simba ndio mashabiki bora CAF Afrika, na tuna zawadi yetu sisi, tujue tuna zawadi yetu.
Kwa tuzo kabisa.
Tunzo sisi mashabiki. Kwa hiyo hatujapata tunzo kimchezo mchezo. Tumeonekana sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wa football. Ili kwa kweli ni jambo la kuwashukuru mashabiki wenzangu wa Simba Sports, nikiwepo mimi na wenzangu wote mashabiki wa Simba. Kwanza kwa kifupi nawapenda sana mashabiki wenzangu wa Simba. Moyo wao ukitafiri wanakutia moyo, ukienda mikoani hadi hujaagiza hichi kama Arusha, ukienda mmoja nafikiri uliona
Singida ile kula alizeti, mafuta alizeti ya.
hatari, yani mtu anakuletea nini hapa Arusha, Sale Majapa na wengine, yani wakikuona mtu anaenjoy. Ukija sio Dodoma hapa ndo kina Juma Katenga, yani ukija Mwanza kule kuna rafiki yangu wa Misamaki Mlisho Transport, yani ndio mashabiki wa Simba. Kwa hili kwanza nawashukuru sana mashabiki wa Simba. Na kwa nini unasema, kwa nini tulikubaliana tunajenga timu baada ya kufanya rotation ya wachezaji wengi tuliachana nao, ambao watu wakasema sasa hivi Simba wako, baadhi ya wachambuzi Kanyela Mumo ilifika hatua wakasema sasa Simba kuisha habari yao.
Simba asiposhuka daraja basi atachukua hata nafasi ya 7 au ya 8. Kumbe wakujua kwamba Mungu sio Baba Aziza, nikimaanisha Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Baba Aziza, na katika wanawe Aziza, Jemen na Eman. Ndio maana na maana hiyo na kusema kwamba Mungu sio Baba Aziza, yani Mungu sio binadamu kusema kwamba unalotaka wewe lako wewe, kwamba nitalimia pale nitalima hadi pale, kumbe tofauti. Mwenyezi Mungu ametujalia wana Simba. Baada ya miaka mingi sana tumeingia fainali ya Kafu, tumeona, na mwaka jana tulikuwa tuko nafasi ya 3 tukacheza shirikisho. Mwaka huu Mungu amejalia tuko nafasi ya pili, tunakwenda kucheza klabu bingwa. Nampongeza sana Fadlu David Guardiola Mwembamba, ameorozesha wachezaji ambao anataka aende nao na ambaye yeye anayewahitaji. Nachoambia wana Simba wenzangu, mimi mzee wa mipasi milioni, nawapenda sana na nampenda sana Mungu na napenda sana ibada. Msisikie maneno ya pembeni ambayo hamjaambiwa na Simba yenyewe. Kwa nini nasema Simba yenyewe? Mwekezaji wetu baada ya huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi, wana Simba wanaongea hivi, wanaongea hivi, mwekezaji wetu Mo tajiri kijana akaongea kauli moja, tulieni wana Simba, kuna mambo mazuri yanakuja, tutaeleweshana siku tutaongea. Mimi mzee wa mipasi milioni, unajua tena nipata bahati ya kula mkate wa sia, nikajua kwamba hapa mwekezaji wetu kuna kitu kakiona mbele ya safari. Mwekezaji wetu kama mwekezaji wetu, kiangalia kwanza, naendelea tena kuambia mashabiki wa Simba, hatujafeli sisi mashabiki. Mwekezaji wetu kama mwekezaji wetu, nafikiri mlimsikia alivyotuambia, kwanza anatushukuru sisi mashabiki na anatupenda vile vile. Akatuambia tutulie, na kweli tukatulia sisi mashabiki wa Simba. Tukawa tumetulia taratibu, tumetaradadi. Kweli akaja mwekezaji wetu, ilikuwa saa 4 usiku. Akaingia live, akatuambia wana Simba sasa hivi, yani hata ile kwa mimi nilivyomuelewa, yani ile ubaya ubwela haina tena herufi ndogo. Ile ubaya ubwela sasa hivi yote ile ni herufi kubwa. Kwa jinsi nilivyoelewa mimi, nafikiri kuna programu kwa kupitia Fadlu David Guardiola Mwembamba, niliona alikuwa naye siku ya pili yake baada ya kutoa ile maelezo, wakakaa pamoja wakaitana, yeye akapeleka watu wake anaowahitaji. Kwa hiyo wana Simba wenzangu, yoyote mtakayemwona ameondoka ndani ya Simba Sports, hilo sio chaguo la mwalimu.
Yeyote
Yoyote mtakayemwona ameondoka ndani ya Simba, hilo sio chaguo la mwalimu.
yani Simba imemwacha
Hilo sio chaguo la mwalimu. Target ya mwalimu sasa hivi, wakati anakuta timu alisema ligi yetu hapa nafikiri inaeleweka. Jinsi inaeleweka jinsi inavyochezwa. Unajua lazima tuseme ukweli. Fikia wakati mtu uongee kwa kitu ambacho unachokiamini. Ligi yetu ukiangalia sana, nataka niwaambie wana Simba wenzangu, kama kitu mlikuwa mkijui. Ligi yetu ya hapa, mechi zote tunazocheza sisi Simba zote ni fainali. Na hichi zote ni ngumu, gandukeke gandukaka. Yani zote zinakuwa very tough. Big match, na wote tunaona watu wanakuwa na limia dole kweli kweli, tunakuwa wanapambana sawa. Mechi zote nashukuru sana wachezaji wangu wamepambana kwa kadiri ya uwezo. Kulikuwa kuna mechi back to back ambazo kana kwamba kwa binadamu wa kawaida huwezi tukacheza. Sema wenzetu wachezaji ratiba ilibana sana, lakini sisi wana Simba, hasa mashabiki wa Simba, sisi ni watu wa football. Mwalimu wetu ile kauli yake ya kusema kwamba kimataifa kwa wachezaji aliowakuta atafika mbali, anajua yeye acheze kwa staili gani, na kweli hicho kimesaidia kimataifa. Sisi tumecheza finali shirikisho. Target yao na Simba wote tulijua ngoma itapigwa lupaso. Lakini sasa hivi kaskazini ya Afrika ukiangalia Tunisi, Morocco, Masri, wale zile timu katika kumbukumbu zangu mimi hasa mashabiki wa Simba nachowaambia, kuna siku tulipangwa kwenye kundi na timu mbili za kaskazini, mbili. Wako watu nafikiri mliwaona walikuwa wanashangilia wakijua kwamba sisi tayari tushatolewa mapema. Lakini tunakwenda kutolewa mapema, lakini Mungu si Baba Aziza.
naenda kuongoza kundi
Mungu katusaidia. Sasa hivi imefika hatua kwa quality ya timu yetu ya Simba Sports, timu za kaskazini sasa hivi ndio zinaogopa kukutana na Simba Sports.
hali hiyo.
Yaani mtu akiona Waarabu akiona Simba wenyewe wanakuwa na pressure wao. Berkane baada ya kuona Simba huku kwetu hivi mbili, hawa kwao Lupaso hatutoki. Wakatumia ukubwa wao, wakafanya wanavyoweza, wakaforce kingi, Mechi tukaenda Zanzibar, tukaenda kupoteza Zanzibar. Lakini kwa imani yangu mimi, ile mechi kama tungecheza Lupaso, nilikuwa naona kabisa tunanyanyua kwa pasi na shaka na yote.